Nam, karibu sana katika dimba la Sokoine jijini Mbeya, mchezo wa raundi ya 33. Tena kila kitu ambacho kinajiri hapa. Waamuzi wa mchezo leo Isiaka Mwalile, mwamuzi wa katikati, lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 Hamis Changwalu na mwamuzi msaidizi nambari 2 Shafi Mohamed. Huko mechi commissioner ama match com Martin. Mpira pale anakwenda kupiga Gwambina. Piga shuti habari, mpira anakwenda nje. Shona Juma Shemvuni. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Mbeya City. Haya. Kana kunyosha mpira unakwenda kamata mlinda mlango Harun. Bwana kurusha tena Ken Kunambi. Kibu Denis anakataliwa na Novat, cheza foul. Kwenda kucheza foul Novat kufunga. Kuelekezwa Gwambina. Imenyanyuliwa nzuri sana, imefika katika lango. Wanacheza wenyewe, wanajiweka ndani, kamata mlinda mlango Hamed Hussein Mohamed. Bado hakuna bao kwa timu zote mbili, Mbeya City wala Gwambina ambao wametangulia. Nonga anakataliwa. Haya, pengine nafasi kwa Gwambina, anaambia tayari ulikwisha otea. Anaambia ulikwisha otea. Kiwa anatoa maelekezo kweli kweli kocha huyu wa Mbeya City. Toa maelekezo kweli kweli hiyo wa Uganda. Inanyosha tena msuli unachezwa bado. Wanaondosha Gwambina. Jaribu kupiga shuti ambalo kamata mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed. Teza ule ngoma Suleiman Ibrahim. Anairudisha kumtafuta Kibu Denis. Anakwenda kuondosha mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed. Inarudishwa kama ilivyo ile, lakini anakamata mlinda mlango. Kocha huyo wa Gwambina. Inacheza tena bado anachezwa, anaondoshwa. Ni foul ile. Haya. Kaenda kuubutua ule mpira umekwenda nje. Mbeya City wala Gwambina. Haya. Paul John Nonga. Nonga naye kaenda kuubutua. Mpira umetoka upande wa pili. Wanacheza wenyewe Gwambina. Yuko chini mchezaji mmoja wa Gwambina. Na kadi ya njano inatoka. Mwamuzi Isiaka Mwalile. Abubakar Mohamed. Poteza umiliki yule Abubakar. Haya. Katika uwanja huu wa Sokoine Mbeya, kwa sababu ya baridi kali, piga miwani na usi anapiga na zile kofia. Tunaangalia tu kwenye fuatilia. Huyu ni Tulia Hudson Mwansasu, na yuko hapa akiwaangalia vijana wake wa Mbeya City. Yuko kiwanjani. Wanapoteza umiliki bado wana Mbeya City sasa katika lango la Gwambina. Ibrahim Suleiman kashaingiza ndani ile, bado anakamata tena mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed kucheza na Revocatus Richard Mgunga. Wanapambana kweli kweli, mpira anakwenda kucheza mlinda mlango Mandanda Harun. Dennis Kibu. Mtui Baraka Shaban. Kenneth Kunambi kwenda kuondosha ngome ile Gwambina. Kaamua kujaribu shuti ambalo mpira unakwenda nje. David Mwasa. Na dakika 45 zimekamilika kipindi hiki cha kwanza katika uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Gwambina wageni wakiwa na wenyeji wao Mbeya City. Hakuna timu ambayo imepata bao kwa dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza. Mwamuzi akichukua mpira wake yule Isiaka Mwalile pamoja na wasaidizi nao wakiwa wanakwenda kupumzika. Huyo hapo Isiaka Mwalile mwamuzi. Mbeya City wameweka duara, bila shaka kushukuru kwa kile ambacho amekipata kwa dakika hizi 45. Mbeya City yatuweke sawa sawa hapa. Kevin John Kwenda nje. Na kipindi cha pili kikianzishwa hivyo na mwamuzi Isiak Mwalile katika dimba hili la Sokoine Mbeya. Bado uko nami Ulama Eid Salim kumaliza shughuli hii ya dakika 45 za kipindi hiki cha pili, mchezo kati ya Gwambina dhidi ya Mbeya City. Kama kupiga mwenye mpira unakatika ule, lakini wanakwenda pembeni. Haya, watafanya nini Mbeya City? Inaingizwa ndani, nafasi kwa Kibu Denis, poteza nafasi ile. Bisho mtu kikoi pale, akina anakataa, anashikwa na mwamuzi anasema hiyo ni foul. Mwasa cheza mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed. Mabadiliko yanafanyika. Jana kwenda nje jezi nambari 2 kwa upande wa Gwambina. Unagongwa kichwa, nafasi nzuri sasa kwa Gwambina. Wanakwenda kupotea, kamata mlinda mlango. Imeingizwa ndani, unagongwa kichwa mpira, akina anaambiwa kushaotea. Naambia tayari walikwishaotea Gwambina. Mustafa unagongwa kichwa, kabani, mpira unakwenda nje ya taifa, anaambiwa kushaotea. Anaambiwa kushaotea tayari, kibendera kilikuwa juu cha mwamuzi msaidizi. Toka sasa Mbeya City kishatoka huko Kibu Denis. Wanaondoka pembeni kwa atafanya nini? Inaingizwa ndani, Kibu Denis cheza mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed bado katika himaya ya Mbeya City. Inaingizwa ndefu sana ile, mpira unakwenda nje. Unachezwa tena bado, ngoma anachukuliwa. Mwamuzi anasema ni foul. Pigo kuelekezwa Gwambina. Haya, mpira wa foul anakwenda kupiga Mwasa. Piga mpira unakwenda nje David Mwasa. Inaingizwa ndani nzuri sana, imefika ile. Haya, chenga kwanza anajaribu kuondoka. Mbeya City katika lango la Gwambina. Gonga kichwa, anaondoshwa Novat. Oh. Inaingizwa ndani katika lango, kuna gonga kichwa, nafasi kwa Gwambina. Poteza nafasi Gwambina. Poki. Kamata mlinda mlango Hamed. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mkwaju wa penalty wanapata Mbeya City. Mkwaju wa penalty wanapata Mbeya City. Hiyo hapo ukaenda kumgonga Amos Charles Kadikilo. Aliupangua mlinda mlango Mohamed Hussein Mohamed. Hiyo hapo ukaenda kuchezwa katika mkono wa Amos Charles Kadikilo. Ni bahati mbaya tu kupiga penalty. Dennis Kibu kakabani, bao la kwanza kwa Mbeya City. Anakwenda kufunga Kibu Denis. Matias Lule ana furaha kweli kweli, kocha huyu wa Mbeya City. Wana Mbeya nao ambao wamefika katika dimba hili, benchi limeamka na furaha sasa kwa Mbeya City. Wanakoma kumwanya, wanatangulia
Huko. Sasa wanaenda kutoka huko kupiga huko bila mpira.
mbele ya Gwambina. Bali alikuwa linasubiriwa sana hili, hakuwa na la kufanya Amos Charles Kadikilo, sababu ilikuwa ni aliufuata Mohamed Hussein Mohamed. Sheko kona ndani na kwa kichwa tena, mpira unakwenda nje. Hey. David Mwasa
Second ball.
shapigwa mpira na Revocatus Richard Nonga, kamata mlinda mlango Mandanda Harun. Unaingizwa tena huku Kibu Denis anawekwa chini. Mwamuzi anasema sijaona chochote hapo. Revocatus Richard piga mpira mmoja mrefu unazuiwa, unarudishwa tena. Mwamuzi anasema hiyo ni foul. Yuko chini mchezaji wa Gwambina, yuko pale chini Hamad Nassor.
Kibu.
Revocatus kashaiweka ndani, kamata Mandanda, unamtoka, lakini mwamuzi anasema hiyo ni foul.
Labda anaenda kuamuka.
Sema hiyo ni foul.
Anaona.
Nzuri sana, wanaingia tena Gwambina. Anaingiza cross ndani, chezo na gongo kichwa. Unaondoshwa kwenye hatari. Mabadiliko kwa Gwambina. Unaikwa ndani. Kamata Mandanda. Anarudisha Gustafa. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty tena. He.
Namuona Mandanda.
Mwamuzi anasema penalty pigo kuelekezwa Mbeya City. Fundi kitokea pale, piga nikupige. Alichokiona mwamuzi kasema hapana, weka hapa. Hiyo hapo.
Shika zimeshaisha zote.
Alipangua Harun Mandanda. Gwambina. Wanacheza Harun Mandanda. Oh. Naibu Spika Tulia amesimama. Huyu hapo Tulia. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefurahi kweli kweli. Kona za mwisho mwisho hizi. Mkoni kule. Kadi ya njano. Kwenda kuchukua kadi ya njano. Kwenda kupiga mpira ule. Naam. Dakika 90 zinamalizika katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya kwa ushindi wa bao moja kwa wenyeji Mbeya City, bao la Kibu Denis kwa mkwaju wa penalty. Huyo hapo akiwa anashangilia kweli kweli. Kibu Denis, mkwaju wake wa penalty umeifikisha Mbeya City nafasi ya 12. Shabiki wa Mbeya City